Karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi akiwa ni Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Lakini yeye akiwa ni mtunzi pia wa simulizi yenye kusikitisha sana iitwayo Yasinta Waniliza, ambayo pia utaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ingia YouTube, search Yasinta Waniliza, andika namba ya sehemu unayohitaji. Kwa mfano kama ni sehemu ya kwanza andika Yasinta Waniliza 01, sehemu ya pili andika Yasinta Waniliza 02, na utaweza kuipata simulizi hiyo mwanzo mpaka mwisho. Utaweza pia kutambua uwezo mwingine mkubwa wa mwandishi wetu Bwana Lovi Pius Kijogoo. Lakini pia simulizi nyingine nyingi kwa kupitia namba hiyo ya simu uliyoitaja unaweza kuwasiliana naye na ukaweza kuzipata kwa maandishi, ukaweza kusoma, na zitakazorekodiwa basi ndani ya Simulizi Mix YouTube channel utaweza kuzipata. Mr. Director Oen na niko nyuma ya mic za studio hii ya Simulizi Mix nikiendelea kufanya kazi hii ambayo nimepewa na Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo waandaji, lakini pia kupitia wao utaweza kupata simulizi hii na nyingine nyingi sana. Wao wanapatikana kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Ukitaka kujua chochote kuhusu wao unaweza kuwasiliana nao kupitia namba hiyo hapo. Usikose kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1 ili uweze kujulishwa kila mwendelezo wa stori zote ambazo zinatoka na Simulizi Mix zinapokuwa zinakuwa hewani. Katika sehemu ya 14 tuliishia wakati Salome amemtumia ujumbe Peter akimweleza kwamba hana kizazi tena na hataweza kubeba mimba mpaka atakapokuwa ameiaga dunia hii na kwenda katika nyumba yake ya milele. Ndipo John alipomjibu kwamba sawa, kama ndo hivyo, mimi nami mapenzi yetu yameishia hapa, na hata nikimaliza kuandika ujumbe huu nitachukua begi langu na kuondoka. Sidhani kama tutakuja kuonana tena katika ulimwengu huu tukiwa hai. Akimwaga na kusema kwa heri, ni mimi Peter, mpenzi wako wa muda mfupi. Nini kiliendelea? Tunaendelea hapa sehemu ya 15. Nyakati za majonzi katika familia hiyo ziliendelea kutawala. Furaha iliwasaliti kwa dakika kadhaa. Hali ya mashaka pamoja na wasiwasi ulizidi kushika hatamu katika nafsi ya Aisha pamoja na mdogo wake ambaye ni Salome. Kila mmoja alikuwa akitafakari juu ya kile kilichotokea, lakini hakuna aliyepata majibu ambayo ni sahihi. Salome alishtuka kuja kujikuta yuko chumbani kwake peke yake. Alishindwa kuelewa akafikaje pale. Yeye anakumbuka mara ya mwisho alikuwa hospitali. Kumbe baada ya kupoteza fahamu aliamua kumrejesha nyumbani ili apumzike. Salome alikaa kitandani kwake kisha akachukua simu yake na kuanza kuusoma tena ujumbe ule mfupi wa maandishi aliotumiwa na Peter. Ghafla sura yake ilijawa na huzuni, tabasamu likatoweka, akaanza kulia kwa aibu kubwa sana. Salome alianza kuzungumza peke yake mle ndani huku akisema, Peter, Peter, kwa nini lakini umeamua kunifanyia unyama huu usioelezeka? Umeamua niaishi maisha mapya ambayo hayana furaha ndani yake. Kwa nini umeamua kunikimbia wakati wa shida? Kumbuka ni wewe uliyeniambia niitoe mimba kisha unioe. Tazama leo sina thamani tena ya kuitwa mwanamke. Nilitegemea wewe ndiye ungekuwa mfariji wangu katika hali na kipindi hiki kigumu, lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kunichimbia kaburi na kunifukia nikiwa bado hai. Peter, tazama sasa ndoto zangu za kuitwa mama bora wa familia zimeyeyuka ghafla. Ningejua nisingetoa mimba, labda huyo mwanangu angekuja kunifuta machozi na kuwa mkombozi wangu katika ulimwengu. Peter, nasema asante na ulaumu sana moyo wangu uliokuamini mapema na kuzipokea hisia zako za mapenzi. Tamu tulikula sote na uchungu vumilia. Lakini Peter, umeshindwa kuvumilia matatizo yangu ukaamua kuondoka. Nashukuru sana kwa haya ulioamua kunitendea. Sitaweza kusahau wala kukusamehe mpaka siku naingia kaburini. Salome alijawa na hasira akaamua nyamaze. Aliumia sana kila alipofikiria kwamba hawezi kupata mtoto tena. Machozi yalikuwa yakimbubujika. Alikana nafsi yake na kujiona kwamba yeye ndiye mkosaji pekee katika hii dunia. Hatimaye Salome aliamka na kuelekea sehemu ambayo hutumika kwa ajili ya kupatia chakula. Alipofika akamkuta John akiwa amekaa pamoja na Aisha. Salome alionekana mnyonge sana kama mfiwa. Ndipo John akamuuliza, "Vipi Salome, ndio unaamka saa hizi? Maana tulikuacha upumzike kwanza." "Ndiyo, nimedamka saa hizi shemeji, naendelea vizuri." Wakati huo yeye Aisha alikuwa ameinamisha kichwa chake chini huku machozi yakimdondoka. Kuna maneno aliona kama yanamchoma ndani ya kinywa chake, hivyo akaamua ayatoe tu. Aisha aliinua kichwa chake akamtazama mdogo wake kisha akamuita kwa sauti ya upole. Salome mdogo wangu. Abe dada. Aisha akanyamaza kidogo kama sekunde mbili kisha akaendelea kuzungumza katika hali ya huzuni sana. Unisikilize kwa makini sana mdogo wangu mpendwa. Hivi siku ukishuhudia niko ndani ya jeneza naelekea kuzikwa, utajisikiaje? Kwa nini unataka kuniua kwa presha? Yaani mdogo wangu umegeuka sikio la kufa. Tazama sasa dunia ilivyokuadhibu kwa mateso makali. Kwa nini uliamua kutoa mimba jamani? Kumbuka mama yetu alikuwa anapingana sana na ukatili huo. Najua huko kaburini aliko machozi yanamchuruzika sana kwa kitendo ulichokifanya. Nani aliyekurubuni mpaka akakupa mimba? Ni kitu gani ulichokoswa mpaka ukaamua kufanya maamuzi hayo? Wewe ungeacha ukajifungua, tusingeshindwa kumhudumia mtoto. Tazama adhabu uliyoipata, yaani kizazi umekipoteza. Kiukweli mdogo wangu, mimi naumia sana kuona matendo yako yasiyofaa. Nakumbuka sana maneno ya marehemu mama, alisema tupendane na ndio maana niko nawe kwa kila hali. Ila Salome, umekuwa unanidharau na hunisikilizi kabisa. Nakusihi sana mdogo wangu, piga moyo konde, usikate tamaa. Muombe sana Mwenyezi Mungu akuongoze vyema katika maisha yako hayo mapya. Wakati Aisha akiendelea kuzungumza, John alionekana kukasirika sana. Kama ilivyo kawaida yake, hakupenda kusikia Salome akisemwa kabisa. John uvumilivu ukamshinda, ikabidi amzuie mke wake asiendelee kuzungumza. Ghafla John alisimama na kuanza kugomba huku akisema, Aisha mke wangu, nilisha kukataza kumgombeza mdogo wako jamani. Mtu mwenyewe bado anaumwa, kapatwa na matatizo makubwa. Ilitakiwa umfariji na sio kumgombeza. Kiukweli unakosea sana mke wangu. Mimi sipendi kuona tena tabia hii ikijitokeza hapa ndani. Na kuomba ubadilike, na leo ndo mwisho, sitarudia tena kauli hii. Wakati John akizungumza, Aisha alikuwa amekaa kimya kabisa huku akitikisa kichwa chake kama ishara ya masikitiko. Salome alionekana kukasirika sana, hivyo akasimama na kuelekea chumbani kwake, akachukua nguo zake kadhaa kisha akaenda kumwaga dada yake kwamba anaenda kijijini kusalimia mara moja, hivyo atarudi kesho yake asubuhi. Aisha alikubali na kumruhusu Salome aende kijijini, japo John alikataa kukubaliana na jambo hilo, ila mwisho walizungumza lugha moja na kukubaliana Salome aende. Hatimaye Salome alianza safari yake kuelekea Morogoro akiwa katika basi la kampuni ya Abud. Wakati wote wa safari alionekana mwenye huzuni sana. Salome, kutokana na wingi wa mawazo uliotawala fikra zake, ulisababisha akonde. Yaani kila alipoutazama mwili wake machozi yalimdondoka. Aliona kama kaupoteza mvuto wake aliokuwa nao awali. Mida ya saa 11 za jioni Salome alikuwa tayari ameingia Morogoro. Alipofika nyumbani alimkuta bibi yake akiwa mwenyewe, alimsalimia kisha Salome akaenda kwenye kaburi la mama yake. Alipoliona tu kaburi lile alianza kulia kwa uchungu sana huku akisema, Mama, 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 ni mimi mwanao mpendwa. Nimeamua kuja kukuona na kukusalimu katika makao yako ya milele. Nina maumivu makali sana ndani ya moyo wangu. Mama, mwanao sina furaha kabisa. Dunia imenielemea, sijui ni wapi nitapata msaada. Mama, huwezi amini kuwa mwanao siwezi kupata mtoto tena mpaka siku nitakayoiaga dunia. Moyo wangu umefadhaika sana mama. Nimeamua kuja kukuambia kwamba naenda kuanza maisha mapya ambayo yatakuwa ni ya mageni mbele ya uso huu wa dunia uliotoweka na kizazi changu. Mama, najua wazi maisha ninayoenda kuyachagua sasa hayatakupendeza kabisa. Nimeamua nifanye hivyo maana sina thamani tena mimi ya kuitwa mwanamke. Mama, endelea kupumzika kwa amani, ipo siku moja tutaonana mbinguni kwa Baba. Salome alisimama huku akiwa ameloa machozi. Bibi yake alimsihi sana anyamaze asiendelee kulia kwani Mungu ana makusudi yake. Salome alielekea jikoni akapika ugali kisha wakala yeye pamoja na bibi yake. Giza nalo lilikuwa limetawala ilipotimia mida ya saa 2 kamili za usiku.
Salome alielekea chumbani kulala kwa sababu alikuwa amechoka sana. Saa 12 kamili za alfajiri, Salome alikuwa ameisha damka tayari na kuianza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Akiwa ndani ya gari alijikuta akizungumza mwenyewe kwamba hatimaye Salome anarejea ndani ya jiji la Dar es Salaam kuanza maisha mapya ambayo sikuyategemea kabisa. Nimekata tamaa ya maisha hapa duniani. Ni fedheha kubwa mimi kuendelea kuishi pasipokuwa na mtoto. Jamani, mawazo yanaenda kuniua mimi. Nitaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Nitajaribu kuvumilia, ila nikishindwa nitachukua maamuzi magumu ambayo yatanisindikiza vyema mpaka kaburini. Nitajaribu kuvumilia, ila nikishindwa nitachukua maamuzi magumu ambayo yatanisindikiza vyema mpaka kaburini. Baada ya masaa 5 kupita, Salome alikuwa ameingia jiji la Dar es Salaam tayari. Kabla ya kuelekea nyumbani, alipitia katika kumbi moja ya starehe. Kwa mara ya kwanza Salome alikunywa pombe siku hiyo kwa lengo la kupunguza mawazo. Hatimaye pombe zilimkolea, akaanza kucheka mwenyewe, ndipo akaamua kurejea nyumbani sasa. Alipofika akaanza kugonga geti. John akaenda kumfungulia. Alishangaa sana alipomkuta Salome, ikabidi amuulize. Salome, ulifika salama lakini? Karibu sana. Salome akajibu, nilifika salama kabisa shemeji yangu, nimekumbuka sana yani. Kumbe siku hiyo John yeye hakwenda kazini kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya. John pamoja na Salome alielekea chumbani, ila Salome alikuwa amemkumbatia John kwa kusema, jamani shemeji yangu, siku nyingi sana sijapata penzi lako, ndio maana mpaka naugua. Penzi lako ndio tiba kwangu, sio sindano wala vidonge. Kifua chako ndio kitanda changu, kwani nikijilaza hapo huwa najisikia mwenye furaha sana. Shemeji nipe basi jamani. Shemeji naomba, shemeji nipe haki yangu, sijapata muda sana. Nipe tiba daktari wangu, angalau nipate nafuu. Niko hoi, naomba unibebe mpaka chumba cha upasuaji ukanitibu. Kutokana na pombe alizokunywa Salome zilimfanya awe na hisia za karibu sana. Basi Salome alianza kumpapasa John huku na kule. Mara akaanza kusambua nguo zake taratibu mpaka kabaki mtupu. Salome akaanza kutumia ulimi wake kupenyeza katika masikio ya John. Ama kweli John alisisimuka sana, akamkumbatia Salome kwa nguvu. Baada ya sekunde kadhaa kupita, ilisikika sauti tu ya Salome ikilalamika. Shemeji we, shemeji, unaniweza, endelea kunitibu maradhi yangu. Oh shemeji, asante. Nasema asante shemeji. Shemeji yangu nashukuru, sio kwa utamu. Endelea kunitibu shemeji yangu. Kumbe dada alikuwa anafaidi sana eh?